Karibu tena na mwaka wa 2025. Tukiachana na mwaka jana, mambo yalikuwa ni mengi, na huu mwaka tunakuja kuleta vitu vipya vikali ambavyo utakuja kuenjoy mambo mengi sana ukiwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama OG. Hii ni EPA TV ambayo inakuletea habari kemkem, utakwenda kuenjoy mambo mengi sana wakiwa nasi. Ungana nasi mwanzo mwisho wa kipindi hichi. Tuanze na salamu, mengine yanafuata. Habari za size kaka?
Salama.
Ni kwema.
Kwema.
Na kwa majina unaitwa nani ndugu jamaa na marafiki ambao wanakufuatilia leo live kupitia EPA TV waweze kukutambua na kukufahamu?
Na kwa majina naitwa IDRISA MABRAND.
Yeah, man.
Na
AKA Mr. Mabrandi.
Na
Official Mabrandi. Labda ni kitu gani ambacho umefeel kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo kitu ambacho nimefurahishwa kwa kuwa nimeamka salama na gisi tumekutana na hivi kwa siku ya leo.
Okay. Na kulingana na situation ya leo unaionaje? Labda siku ya leo inaendaje kwako?
Imeenda furaha tu, furaha sana kwa sababu sina tatizo kuona mwaka huu tena mwaka 2025.
Ndio.
Ya, sina tatizo na mtu. No.
Na ni kipi ambacho labda umejifunza na ni kipi ambacho ndoto yako imekwenda kuanzisha labda leo mwaka wa 2025, ni kipi nitakachokwenda kukifanya? Ni ndoto gani ulionao mwaka huu?
Kwa ndoto yangu kwa mwaka huu naweza kusema natakiwa nifanye vizuri zaidi na natakiwa nikae na binadamu vizuri kama jinsi nilivyokaa na binadamu mwaka jana.
Na labda ni ipi kazi ambayo unaifanya na kazi ambayo inakuweka kwa IDRISA MABRAND na brandi zako kama zilivyo?
Kazi yangu inayosababisha mimi nakuwa hivi hadi nakuwa maarufu kwa jina hilo la IDRISA MABRAND kwa kazi yangu ya ususi.
Ndio.
No.
Na labda kazi ya ususi umeianza lini na toka sasa hivi una miaka mingapi unaifanya?
Kazi yangu ya ususi nimeanza mwaka wa 2015.
15.
No.
Na mpaka sasa 2025, yamkini ni miaka 10 mpaka sasa.
No.
Labda sherehe ya kuhitimu miaka 10 tunaifanya au vipi?
Ya, Mungu akinijalia naweza nikaiandaa sasa mwaka huu.
Mwaka huu sherehe ya kuhitimu miaka 10 toka ulipoanza kazi ya ususi.
No.
Na labda ni changamoto zipi ambazo huwa unakutana nazo zile pilika pilika kwenye kazi yako ya ususi?
Ya, changamoto ni nyingi bro.
Yeah.
Changamoto ni nyingi sana lakini waga tunavumilia. Kwa sababu wateja siku zote usipokuwa mvumilivu unaweza ukampata kwa mara nyingine tena, lakini natakiwa unyenyekee kwa sababu ni mteja ndo anasababisha wewe unapata ile riski na anasababisha wewe unakuwa na wengine wateja zaidi ambao atakuletea yeye. No.
Na labda unachokiona kwa changamoto ambazo huwa zinajirudia mara kwa mara kulingana na kazi zenu za ususi na wateja wenu jinsi mnavyokuwa mnaishi nao, labda ni kitu gani huwa kinajirudi mara kwa mara kama vile changamoto?
Kwa changamoto zaidi sana mteja anapolalamika kwamba nisuke style fulani. Kwa hiyo katika ile style yeye haipendi, anakuambia tena bomoa tena umsuke upya. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya mara kwa mara kwa sababu mteja anachohitaji yeye anahitaji umtengeneze apendeze na ameridhika. Lakini anapokuambia bomoa sitaki style, bomoa sipendi huu msusi, sipendi huu usukaji, nataka unisuke kitu fulani. Kwa hiyo nataka tena ubomoe, umridhishe anapohitaji yeye.
Yeah. Na labda ni kipi ambacho nyinyi mnafeel, yani mnasikiaga ni furaha kwenye kazi, yani ile mafanikio mazuri kwenye kazi, labda kazi ya ususi na mafanikio gani?
Kazi ya ususi mafanikio yake ni pale unapofanya kitu bora, mteja naye amefurahi kwa sababu kesho tena ataleta mwingine zaidi, au mteja anapofanyiziwa kitu kizuri tena anatamani tena aje. Yeah.
Na labda ni mtu gani akitaka kukupata anajua IDRISA MABRAND ninampataje? Ni mtu ambaye vitu vyake labda havioni na anaweza kuvipataje na kuvionaje?
Ya, kikweli sasa hivi simu ndo kila kitu na mtandao wazi ni kama vile familia. Kwa hiyo kupatikana kwangu mimi ni Facebook na TikTok na Instagram. Facebook naitwa IDRISA MABRAND already. TikTok naitwa Idris Mabrand. Instagram naitwa Idrisa already.
IDRISA already. Na labda kwa wale ndugu ambao huwa wanatamani kukupata na hawajui wanakupata sehemu gani, labda wanaona kazi zako lakini wanafurahiwa nazo, ila wanashindwa kujua huyu mtu huwa anafanyia kazi zake sehemu gani, labda kwenye contact zake ningetaka kujua anaishi sehemu gani, ili labda kesho kesho kutwa na mimi nipatembelee, nipaview, nipaone pakoje, pakishua.
Na kupatikana kwangu mimi napatikana Tanzania, mchini Kigoma, kambini Nyarugusu. Na kazi yangu kama jinsi mnavyoiona, mkifika kambini Nyarugusu TZ mtanipata kwa jina kwa Idrisa Mabrandi, mtaniona pale. Basi na ofisi itawakaribisha, karibuni wote kama jinsi ninavyowaambia.
Eti labda ofisi yako ipo sehemu gani?
Ofisi yangu ipo B1.
B1. Ukitaka kumpata Idrisa Mabrandi njoo kijiji cha B1. Aka pale unajua ukiingia B1 utapata tu sehemu gani. Ukiuliza mtu yoyote pale Idrisa Mabrandi anapatikana wapi, ataweza kukufikisha. Najua ni pakishua sana. Karibu sana na kuomba ndugu jamaa na marafiki ambao mnatufuatilia leo live tukiwa na Idrisa Mabrandi, labda atakuwa na yapi ya kujieleza baada ya haya, ila nataka kuwakumbusha kwamba hii ni msimu mpya na huu ni msimu wa mwaka wa 2025. 25 ndo tunakimbizana nao. Hii ni mwezi Januari ambao tumeanza kwa kishindo kama hichi unachokiona. Tunawatafuta wale watu wenye brandi zao, tunaenda kufanya nao vipindi, tunakwenda kuenjoy nao, kuwasikiliza ni yapi maoni ambao wanaweza kutuachia. Labda una yapi ndugu yangu ya kuachia ndugu jamaa na marafiki wale wanaofuatilia leo live tukiwa na EPA TV?
Cha kwanza naweza kusema mwaka 2024 niliwapenda sana na tena nitazidi kuwapenda sana wateja wangu. Na natamani tena tufanye kama jinsi tulivyofanya mwaka jana. Nizidi kuwapenda kutokana na kazi yangu. Ninaweza kusema asante sana kwa support ambao walionisapoti mimi hadi imefikia hapa kwa kujulikana kwa jina hilo, kwa kazi yangu. Naweza kusema wateja wangu, mashabiki zangu, mafanzi hao hao, naweza kawashukuruni sana kwa kazi yangu ya mikono, kwa kuwa umoja ule, kwa support wa kazi yangu. Na kizani kwa yule ambaye hajanifahamu kwa siku ya leo, na kizani ananifahamu na atanitambua, atajua kweli huyu mtu ndo kijana mwenyewe huyu. Kwa hiyo kwa kazi yangu mimi nazidi kuitangaza zaidi ili nizidi kuwa na jina zaidi na nizidi kuwa na ubunifu, kwa sababu hata siku nyingine ukija uzidi kuwa mzuri zaidi.
Okay, asante sana kwa kuchagua EPA TV. Naam, ni Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa EPA TV. Ni kuchagua EPA TV.